Bwana, tarehe 16 April ilikuwa ni birthday ya mtoto wa Rayvanny Jaydani, ambayo iliwapa nafasi wazazi wawili kukutana kwa pamoja mara baada ya muda mrefu walikuwa hawajaonana, wakaweza kukutana kusherehekea birthday ya mtoto wao. Yani Fahyvanny pamoja na Rayvanny walikutana na kusahau tofauti zao na kuweza kumfanya Jaydani awe na furaha kwa sababu walisherehekea birthday yake kwa pamoja. Sasa kupitia pages mbalimbali za udaku pale Instagram, maneno yameanza kuibuka kwamba Paula na Rayvanny wameachana mpaka wamefikia kitendo cha kupigana block. Na kweli ukienda pale kwenye ukurasa wa Paula, ukiangalia kwenye watu waliowafollow, ukiangalia jina la Rayvanny hayupo, anakuambia this user is not found, yani hajamfollow kabisa. Lakini vile vile pia ukienda kwa Rayvanny, ukiangalia kama amemfollow Paula, utakutana na yale yale yaliyotokea kule kwa Paula. Sasa watu wengi wamekuwa na doubt kwamba watu hawa huenda wameachana, lakini vile vile pia siku ya jana mama Jaydani FAYMAH ameposti Insta story akiwa pale Havana, ambapo tunajua ni mgahawa wa Rayvanny ambaye ni CEO wa Next Level, lakini vile vile ndiye mmiliki wa mgahawa huo. Kwa hiyo watu mbalimbali wameunganisha dots na kusema kwamba watu hawa huenda wamerudiana, huku akisema Paula alivyosikia kwamba Rayvanny ameenda kwenye birthday ya Jaydani na wamekutana na FAYMAH, akasema ya nini ya nini mie, akaamua kujitoa kwenye penzi hilo. Sasa watu mbalimbali bwana wamekuwa wakishusha comment zao pale, wanasema kwamba penzi hilo limekwisha, kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa Harmonize kurudiana na Kajala, lakini watu wengine wanasema kwamba huenda ni kiki tu, Rayvanny na Paula bado wapo pamoja. Sasa wewe ukiwa kama mdau wa e-trending ya Rick Media, drop comment yako kuhusiana na hichi kinachoendelea. Nini maoni yako? Hala is your boy Mr. Update.